Masanja Television. We do gospel.
Mtazamaji wa Masanja Television, leo nimekwambia ni utambulishi wa album mpya ya Walter Chilambo Asante, na leo nimekutana na meneja. Kama unavyomuona meneja. Mambo vipi meneja?
Fresh fresh, shwari kabisa.
Shwari? Umependeza sana.
Asante sana, utukufu wa Bwana.
Unang'aa. Ni kama shingapi?
Kama 400 hivi mia. Sio kubwa sana ila
Okay. Okay, umejipangaje kwa siku ya leo meneja?
kiukweli tumejipanga na live band, tunatambulisha album ya Asante, kutakuwa kuna surprise kibao.
Ndio.
Kwanza tunashukuru watu wa Masanja TV mmekuja, Bwana awabariki sana.
Yes. Ndio.
Na kiukweli leo tumeplani kabisa kudondosha burudani kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuwa hai tunayemwabudia kila siku.
Yeah. Utambulisho wa album yenu ni video ni audio?
Video na audio. Yeah.
Mwanzo ulizungumziaga kuna nyimbo iliwapa changamoto, nyimbo gani?
Yes. Yeah, katika hii album bwana tumepata changamoto nyingi sana katika kuandaa video recording yake, especially kama kuna nyimbo moja inaitwa inaitwa Unaniona.
Ndio. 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 Ndio.
Wameshoot madirector kama wanne hivi mpaka dakika ya mwisho ikabidi mimi nimcheki director mmoja kutoka Nairobi anaitwa Bakari, director Bakari.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kaja, yani huwezi amini leo si Jumapili, video imemalizwa Ijumaa.
Ubadilishaji wa madirector wengi ni tatizo, ni hela, anapewa huyu nusu au ni nini au ni nini?
Basi shetani tu alikuwa anataka kujaribu kuingilia kati ili swala likwame. Yeah.
Vitu gani ambavyo umeangalia kwa Walter Chilambo mpaka wewe ukawa meneja wake?
International Walter Chilambo ana kitu ambacho Walter Chilambo kwanza ana kitu na mimi nina kitu.
Yeah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo naamini tukiunganisha nguvu tunaweza tukafika mbali. Alafu isitoshe sisi ni vijana. Yaani kama vile wewe nilivyosema Masanja kijana, Masanja TV ile crew ni vijana.
Ndio. Ndio.
Kwa nini tusisapotiane?
Ndio.
Umeelewa? Na ambao wanatakiwa kuleta move na nini mapinduzi ni vijana.
Ndio.
Umeshanielewa? Kwa hiyo vijana ndo watetezi wa hili taifa na ndio wakombozi wa hili taifa. Kwa hiyo nikaona sasa mshikaji wangu, ndugu yangu, yeye kaokoka, mimi naokoka, wote tunafanya huduma na ndio mimi sina kazi nyingine zaidi ya kupromote na kumbrand msanii na ni bado kijana, mimi na miaka 26 me.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa nini tusifanye huduma na nimeokoka bado kijana?
Ndio.
Umeshanielewa? So pia ni talented jamaa.
Okay. Okay, umezungumzia una management kijana Walter Chilambo peke yake. Upo ushawaza siku utengeneze crew ya watu?
No. Sio tuko perfect. Kwanza mimi ni manager wa Walter Chilambo, pia ni marketing manager wa Perfect Light Studio.
Ndio. Yeah.
Umeshanielewa, ambao ndio tumemsign Walter na Walter yuko chini ya Perfect Light Studio na mimi ndio kama manager wake.
Ndio. Ndio.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nafanya kazi mbili au tatu kwa wakati huo, kwa wakati mmoja. Kwa hiyo crew tayari ipo hii hapa Perfect Light Studio.
Ya ku management watu. Wapo wasanii wapo wengi wa gospel ambao hawana management.
No, ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi ni personal, anaweza akanicheki kwa sababu issue ni kwamba kutangaza jina la Bwana kwa mataifa mbalimbali, si ndio? So ataye kuja mwingie Bwana kazi yao, na sio kwamba kila mtu anaweza nikammanage tu, no, naangalia quality. Yaani sasa nikafika hapa nikampelekea Samsasari video ndio akaicheze video ambayo ni local, yani mpaka nini sasa?
Vitu gani ambavyo unaangalia mpaka msanii nasema una management? Vitu gani unaviangalia?
Kwanza kipaji, alafu cha pili achana kwanza na kipaji.
Ndio.
Kwanza tunaita ule utayari wa kutumika kwa ajili ya Mungu.
Ndio.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuja kwenye gospel kwa sababu ya hela. Anaitwa kanisani aje nini ahubiri ama afanye kitu fulani, akwambia mna shilingi ngapi? Umeshanielewa? Kwa hiyo anataka kuja kufanya huduma kama ni sehemu ya nini? Ya pesa, ili apate pesa.
Yeah, ndio.
Na kati unabidi kwanza uhudumie alafu pesa ifuate baadaye.
Ndio.
Umeelewa? Cha pili naangalia kipaji.
Ndio.
Na yuko tayari kivipi kutumika kwa ajili ya sanaa yake.
Yeah.
Kwa sababu leo naweza kuwa ni msanii mkubwa afu naambia bwana video nataka tushoot milioni 5 na milioni 5. Hapo nataka kutangaza jina la Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nani ataona atakuja kuona video yako ya 200,000? Masanja TV wenyewe wana bonge moja la kamera wamejipanga.
Ndio.
Alafu wanataka tuende tukashoot video ya 200,000 300,000. No. Kwa hiyo lazima tufanye mabadiliko pia, na lazima utoe pesa ili ukume. Unajua Mungu sio simple, yani Mungu sio kawaida kawaida.
Ndio.
Umeshanielewa? Kwa hiyo Mungu ni ili kupata ufalme wa Mungu lazima ugharamike.
Ndio.
Umeshanielewa? So vitu kama hivyo bro.
Umezungumzia milioni 5 ya video, yani lazima ufanye vitu vile ya milioni 5. Only you ile video imefanya kwa bei gani?
Zaidi ya milioni 5.
Zaidi ya milioni 5.
Yeah, kwa sababu unaona tumefanya kwanza indoor, na ile indoor ile background tumemleta jamaa ambaye ile imechorwa.
Ndio. Yeah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tumegharamia yani ni zaidi ya milioni 5.
Na katika albamu hii ya leo ambayo mnaizindua, tutegemee zote mtatoa video au kuna baadhi ya nyimbo?
Yeah, zote. Zote tuna video 7 mule ndani.
Zote mtatoa video.
Zote. Kuna Asante namba 1, Only You, Unaniona.
Kuna Jambo, si ndio?
Ndio.
Alafu kuna nyimbo zingine kama mbili sasa nyingi.
Kuna nyimbo zote ambazo umezitaja, lakini najua kuna nyimbo ya Walter Chilambo ambayo mwenyewe wewe ukisikiliza unabarikiwa. Ni ipi ambayo nyimbo unaipenda?
Namba moja, kuna namba moja, kuna bwana ni Walter Chilambo ashanisikiliziaga nyimbo kama 500 hivi.
Zote unazielewa?
Yaani zote nikashindwa nichague ipi. Kwa hiyo hii hata album yenyewe nikamwambia bro, wewe mwenyewe utaamua ni nyimbo gani ziende kwenye album.
Mimi naomba meneja unipe freestyle ya wimbo mmoja wa Walter Chilambo ambao unauelewa.
Acha niseme we ni namba moja.
Ndio.
Bwana mimi siwezi kuimba.
Okay, mtazamaji wa Masanja, poa poa pamoja.
Thank you bro.
Mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na meneja wa Walter Chilambo kama unavyomuona kala suti kali. Anakuambia shilingi ngapi?
Kama milioni 4 hivi natania wewe.
Bwana, usisahau kusubscribe account hii ya Masanja Television ili wa kwanza kuzipata habari zinazo trend hapa.
Thank you.
Haya, poa.
Na nyinyi.
Masanja Television, we do gospel.